Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Francis, nimeokoka, nampenda Yesu, na mimi nashiriki katika kanisa linaloitwa All Pastors Church ambalo liko Likoni, pande zile za Matimboni. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kupoteza wakati, nataka kwenda kuanzia kuambia neno ambalo linalotoka kwa maandiko. Unaponitizama usishangae ni kijana anatoa neno, kwa sababu maandiko katika barua ya Petro ya pili mstari wa mlango wa kwanza mstari ni ule wa 21, Biblia inasema, maana unabii haukutolewa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo chochote ambacho naenda kukisema, mpenzi mtazamaji, hakitoki kwa mapenzi yangu mimi, bali naongozwa na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu ananiongoza niongelee kuhusu faida za kuwa Mkristo. Faida za kuwa Mkristo ziko nyingi, lakini leo tunaenda kuongelea kuhusu faida kadhaa tu, nimezilist kidogo. Na tukiangalia viko vitabu ambavyo vinaongelea kuhusu faida za kuwa Mkristo. Tukienda katika kile kitabu cha Yeremia 17, Yeremia 17 mstari ni ule wa 7. Hiyo kifungu tunakijua sote, lakini kwa wale ambao hawakijui ninaenda kuwasomea. Nitasoma kwa uongozo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana verse 8 inasema, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, wala jani lake litakuwa bichi, wala hataangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hataacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ufahamu atajua ninaongelea kuhusu nini. Acha sasa niende katika somo langu la leo, faida za kuwa Mkristo. Tumeona kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana. Inamaanisha faida ya kwanza ni utakuwa mbarikiwa. Na nikisema kuwa mbarikiwa simaanishi kubarikiwa kifedha tu. Hapana, pia kubarikiwa kuko katika ulimwengu wa roho, kubarikiwa katika huduma yako, katika uhusiano wako na Mungu kuongezeka, inajulikana kama baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ambayo unaeneza mizizi yake kwenye maji, na wakati wa hari, wakati wa ukame unapokuja, hautakauka. Na tukiangalia Yesu anasema, mimi ndimi maji ya uzima, yoyote anywaye maji yangu hataona kiu milele. Na wewe kumbuka, umepandwa kando kando ya hayo maji ambayo ukishapata yale maji hautaona kiu tena. Ina maana hautaona mauti, kwa sababu miti ambayo imepandwa kando ya mto kawaida haifi, haiwezi kauka, kwa sababu iko na maji pale, ambaye maji ni Kristo. Na mti pia, Yesu pia anasema mimi ni mti wa uzima. Na kumbuka, yoyote atakayemwamini Mungu kuwa mwokozi wa maisha yake, akimkubali, yeye na Kristo wanakuwa kitu kimoja. Yaani ukimkubali Yesu, katika kitabu cha Yohana anasema mimi na Baba tutafanya makao ndani yako. Ni kama hivi uchukue mkate na chai. Ile mkate ukichocha pale ndani, niulize swali, ni gani iko ndani ya mwenzake? Ni chai ama ni mkate? Utajazilia mbele. Sasa hivyo ndivyo utakavyokuwa ukishamwamini Mungu, maana utaunganishwa naye kiasi ya kwamba wewe ni mti na yeye ni yale maji, hamutaachana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia kama mti, Biblia inasema hautaona mauti. Haleluya. Na kama Mkristo, faida nyingine, premature death haitakuwa sehemu yako. Haleluya.
Tukienda katika kile kitabu cha Isaia, tufungue Isaia 65 mstari wa 20. Biblia inasema hakutakuwapo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapata kuwapo tena na mtoto wa siku chache. Ukiwa umefanyika kama mti, siku zako za kuishi zinaongezeka na siku zako zitakuwa kama siku za mti. Haleluya. Acha niendelee kusoma. Nimefikia hakutakuwako tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mzabibu na kukula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti, sikia kwa makini, maana kama siku za mti ndivyo zitakazokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao kwa muda wa siku nyingi. Unapomwamini Kristo, unapokuwa umeunganika naye kama chai na mkate unapoziweka pamoja, unakwambia siku zako za kuishi zitakuwa kama siku za miti. Na miti tunaona kuna miti ambayo inaishi muda wa miaka mingi, na mti kama ule kukauka ni vigumu, ni mpaka yale maji pale, ule mto ukauke. Na Kristo ndiye ile maji, na ili wewe ukauke ni ile siku ambayo parapanda itapigwa, ndiyo yale maji yatakauka pale. Kristo atakuja sasa kukunyakua kutoka kwenye huu ulimwengu. Haleluya. Lakini kabla hajakuja, na tunamsubiria Kristo kama kanisa kuja kutunyakua. Sasa nikwambia, siku zako zitakuwa kama mti ambao ninamaanisha hakuna mtu kwenu atakaye kufa mapema. Hata ukiwa na miaka 100 usikose matumaini ya kwamba mimi nimezeeka, labda siku zangu maana Biblia inasema nguvu ya mauti na nguvu ya uhai iko katika vinywa vyenu. Mungu katupatia sisi wa Kristo hiyo nguvu. Tunaweza decide leo imefika siku, ukisema Bwana fanya hivi, atafanya, atakunyakua. Lakini kama unataka hili neno litimie kwako, amini Kristo na useme siku zangu ni kama siku za mti, na mti uliopandwa kando kando ya maji haukauki. Maana pia imesema hata drought, hata mawimbi, majaribu yanapokuja, ukiwa umejiunganisha na Kristo, hakuna kitakacho kutetemesha, hakuna kitakacho kuondoa na Kristo, hakuna chochote kile ambacho yule muovu ameleta kwako ambacho kitafaulu. Kwa sababu tukiangalia, utakuwa wewe haufi. Hata mchawi akasema mimi ninakuwa, mwambie kitu kimoja, mimi tayari. Kama umebatizwa mwambie mimi nimekufa na Kristo na nimefufuka. Utauaje mtu ambaye mauti ilimshinda? Mauti haimuwezi. Utamuaje mtu kama huyo? Huwezi, kwa sababu yeye tayari alishakufa na Kristo na amefufuka na yeye. Haleluya. Na sasa Kristo anaishi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa kwenye kama siku za mti hivi, Biblia inaambia Mungu atakubadilisha mwili wako. Hautakuwa ule mwili ambao sasa uko nao. Utakuwa mwili wa kiungu. Yaani utabadilishwa mwili wako, utakuwa ni Mungu. Yaani utaitwa Mungu wewe. Si eti watu wa kuabudu. Mwili wako utakuwa kama mwili wa Mungu vile venyoko. Haleluya. Utaniuliza kwani Mungu ako na mwili? Twende nikusomee kwenye Wafilipi 3:21. Wafilipi 3:21. Biblia inasema atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini. Bwana Yesu atakaye ubadili mwili wako ule wa unyonge Ule mwili ambao hauwezi ambia kombwa mwiko ugeuke akageuka, lakini ataubadilisha uwe na uwezo wa kuvitiisha vitu vyote viwe chini yako, navyo vitatii, kwa sababu wewe umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Umebadilishwa mwili wako ule ambao ilikuwa hauwezi chochote, lakini sasa ameubadilisha na kufanya ufanane na mwili wake wa utukufu, ambao kwa uwezo huo unaweza kuvitiisha vitu vyote. Majaribu yamekupata ukiwa unamwamini Kristo, yanenee tu au majaribu, yaambie ewe jaribu na kutiisha, kwa sababu mimi nimebadilishwa mwili. Ule mwili wa unyonge wa kujaribiwa umeshakwenda. Huu ni mwili wa utukufu wa Mungu. Ninakukataa nayo itatii. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ninakwambia hakuna jaribu litakalosimama mbele yako kama unaye Kristo, unamwamini kweli kweli. Kwa sababu gani? Ili kufanya hivyo unahitaji uwe na kitu kinachoitwa imani. Haleluya! Kwa sababu hata tukisoma kwenye Mathayo 21 mstari wa 21, Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, amen nawaambieni, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Huo mlima unafananishwa na mateso na nini na nini na nini na nini, zote inawekwa kama mlima uliosimama mbele yako. Lakini Yesu anakuambia ukiwa na imani, usipokuwa na shaka, toa shaka mwanzo, ndiyo kazi yako itaendelea. Toa shaka mwanzo, ndiyo hiyo huduma yako unayoona ni kama imeshikiliwa, imefungwa, ndiyo itaenda kwenye next level. Ukitoa shaka, hautofanya tu hii, utafanya mengi makubwa ambayo hukutarajia, ambayo kwenye fahamu za kibinadamu huwezi fikiria kwamba unaweza fanya, kwa sababu Yesu anasema nanyi mtafanya makuu kuzidi yale mimi niliyoyafanya. Haleluya! Ukiwa na imani. Imani ni kitu kidogo tu. Imani ni kitu kidogo. Biblia inasema imani ni chembe ya haradali. Unapoipanda, inapokuwa inakuwa mti mkubwa, hata ndege wa angani wanaweka viota kwenye huo mti wa haradali. Haleluya! Na tukiendelea 22 inasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Hakuna kitu ambacho utakiomba usipokee. Ukiwa na imani tu, seti chochote kile mnapokiambia nacho mtapokea. Chochote mnachoomba kwa imani mtapokea, msipokuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona, ninakutajia faida ya kwanza, nimesema utakuwa mbarikiwa. Ya pili ni kwamba siku zako za kuishi zitakuwa nyingi, yani siku zako zitakuwa kama siku za mti. Na nikasema premature death haitakuwa sehemu yako, na kwenu hakutakufa watu walio chini ya miaka 100. Na yule wa miaka 100 ambaye hata unaona unasema ni mzee kwenu, kwa Mungu ndiye mtoto, ambaye Mungu anasema na mtoto kwenu atakufa na miaka 100. Kwa hivyo yule mzee ni miaka mingapi? Hiyo hatujajua. Na usiseme ni miaka 120, kwa sababu hiyo Mungu akiweka 120, isome vizuri. Mungu alisema ya kwamba na uovu umezidi katika ulimwengu, na siku za waovu zitakuwa 120. Kwa hivyo waovu ni siku 120. Je, wenye haki ni siku ngapi? Soma maandiko utajua. Kwa sababu kwa Mungu, unapomwamini Mungu utakuwa na uzima wa milele. Ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Methali 19:23. Biblia inasema kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Haleluya! Sisi tumpigie Bwana makofi. Utakuwa umeshiba, hautajiliwa na ubaya.
Maana kumcha Bwana huelekea uhai. Uhai katika kazi yako ni uhai, katika huduma yako ni uhai, katika watoto wako ni uhai. Hakuna kitu chako chochote kitakachokufa, zote zinaenda uhai, kwa sababu umemcha Bwana na umefanywa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yoyote yule anayenitizama, unasema kazi yangu pastor, sijui ikoje. Ninakwambia usiwe na shaka kwenye imani yako, mwamini tu Kristo basi, hamtofanya la mtini tu, na chochote mtakachokiomba mtapewa. Sasa wewe tu unachoenda kukwambia mimi ukifanya,